Vizuri kabisa. Madam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwema.
Kwema kabisa.
Habari za tangu wiki iliyopita?
Nashukuru Mungu tuko vizuri. Na
Mambo yanaendaje?
mambo mazuri, mambo mazuri.
Sawa sawa. Madam, leo tuanzie hapa kwenye malezi kidogo.
Naam.
Wanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, si ndivyo?
Naam. Naam.
Kwa nini kuna baadhi ya watoto wanalelewa katika misingi mizuri kabisa, lakini wanakengeuka pale wanapokuwa wanajitegemea wao wenyewe mara baada ya kutoka kwa wazazi wao?
Oh, unajua nadhani mara nyingi, lakini sio mara zote.
Mm.
Mara nyingi ni kwamba wanakuwa wanalelewa na vitisho.
Mm.
Usipofanya hivi nitafanya hivi, usipofanya hivi, ama vipigo.
Mm. Mm.
Kwa mtu akikosea hahusiwi, anapigwa. Lakini utakapomwonyesha mtoto kwamba ile sio maisha yake, ile inatakiwa iwe utaratibu, yani lifestyle, ndipo anapoona hata kama akiwa ameondoka nyumbani yabidi aishi vile, kwa sababu hiyo ni nini?
Mm. Mm.
Hiyo ni lifestyle. Sasa unajua tukishafanya kwamba utaratibu wa kuishi kidini au katika mazingira ya dini ni lifestyle ya mtoto, aghalabu sana mtoto akaiacha baada ya kitoka nyumbani, kwa sababu anajua kwamba huu ndo mfumo wa maisha ambao mimi natakiwa kuishi. Nisipoishi hivi natakiwa nisiishi, ni hivi au nisiishi. Kwa mtoto anakuwa moja kwa moja anafahamu kwamba mi wazazi wangu wanataka mi nikae namna hii, lakini pia Mola wangu anataka mi nikae namna hii. Ina maana ni either nikae namna hii nimkosee Mungu, nisikae namna hii nikiwa nimkosee Mungu, au nikae namna hii Mungu anifurahie. Kwa hiyo ni jambo la kujadili na mtoto, kumwonyesha mtoto kwamba kuishi hivi ndo hasa watu wanavyoishi, na sio kwa kitisho wala kumwogopesha wala vipigo.
Mm. Mm.
Unaona, kwa sababu hayo yote hayo hayamsaidii mtoto katika kutengeneza utaratibu wa maisha.
Mm. Mm. Okay. Na mzazi ama mlezi, kwa kiasi kikubwa kuna andiko nilikuwa nasoma jana kuhusiana na hivi sasa wanaonekana kama watoto wa kike ndio wa kulindwa zaidi kuliko watoto wa kiume. Lakini tukizingatia kwamba mtoto wa kiume ndio baba na baba kama kiongozi, ni athari zipi zinazoweza kujitokeza hususan kwa mtu kwa jamii kuwekeza zaidi kwa mtoto wa kike huku akimwacha mtoto wa kiume nyuma?
Naam. Yaani shida ni kwamba tunakuwa na wanawake ambao wamewezeshwa sana, na tunasema empowered, kiasi kwamba wanawezeshwa mpaka tunawasahau hawa wanaume wengine ambao wao tunaacha kuwawezesha.
Mm. Mm.
Kwa time ikifika inabidi watangamane, ila kwenye ndoa au kwenye kazi. Huyu mwanamke anakuwa na nguvu nyingi kwa sababu amepata fursa nyingi. Anakuwa na nguvu nyingi kuliko mtoto wa kiume.
Mm.
Kwa yeye anakuwa dominator, yani yeye ndo anakuwa mtawala. Sasa unaona katika hali za kawaida mtawala ni mwanaume.
Mm.
Sasa itakapokuwa mwanamke ndo mtawala, ina maana mwanaume atakuwa wanasema mnyonge.
Mm.
Atakapokuwa mnyonge, kuna baadhi ya mambo ataacha kuyafanya kwa sababu ule unyonge wake.
Mm.
Sasa mwanaume atakapokuwa mnyonge, lazima mtu mmoja take over.
Mm.
Kwa sababu huyu si ameshindwa kufanya majukumu yake, itabidi mtoto wa kike afanye majukumu. Na mtoto wa kike atakapoanza kufanya yale majukumu ya kiume, ndo hapo sasa tunapoanza kusema huyu amekuwa kama mwanaume, amekuwa masculine, amecontrol, anamcontrol mume, sijui ana control wenzake kazini.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo inakuwa ni tabu kwa staili hiyo, kwa sababu identity zinabishana, yani zinabishana. Huyu ni mtoto wa kike lakini identity yake ni ya kiume.
Mm.
Kwa sababu gani? Mambo anayoyafanya yamekaa kiume.
Mm.
Lakini pia kuwepo na wanawake ambao ndo sasa naona ni wimbi kubwa la wanawake ambao hawahitaji wanaume.
Mm.
Sasa hivi kuna challenge ziko katika mitandao, mfano TikTok, kuna challenge ya watu wa miaka 40 ambao hawana watoto.
Mm.
Yaani watu wana challenge kwamba niko na miaka 40, sijazeeka na sina mtoto na enjoy maisha yangu.
Yaani inaonekana kama iliyo ni jambo la kawaida.
Yani ni mafanikio.
Mm.
Na wengine nadhani nimeona wawili wana miaka 55 hawana watoto.
Mm. Mm.
Nao ni challenge kwamba tumezeeka na hatuna watoto.
Mm.
Hadi kuna nyimbo iko nyimbo ya kileo inasema miaka 21 na sina mtoto.
Mm. Mm.
Sina mtoto nilozaa wala sina mtu ambaye amezaa niko naye.
Mm.
Yaani kwamba mimi niko zangu peke yangu na nimefanikiwa kufika miaka 40 sijazaa wala sitaki mtoto.
Mm.
Na kuna watu kabisa ambao wao wanaoana wanaamini kwamba sisi makubaliano yetu ya ndoa ni tusizae.
Mm.
Ipo kabisa podcast ya watu wana miaka 20 kwenye ndoa hawana mtoto.
Ndio. Mm.
Yaani hizo sasa hizo ndo tumefika hapo kwamba wanawake wanachukua hatamu katika masuala ya kijamii kuhakikisha na kujaribu kuwaosha watu, wanasema brainwash, kuwaosha watu waamini kwamba kuna baadhi ya identity au majukumu ya kike ambayo tunaweza tu tukayaacha.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Sio lazima uwe na mwanaume, sio lazima uwe na mume, sio lazima uwe na mtoto, au sio lazima usettle down.
Mm. Mm.
Wengine wanatoka kabisa wanasema, kwani wewe unawahitaji wanaume wa nini?
Mm.
Unaweza tu ukawa na wanaume wawili, watatu, kizidi kuwa na wanaume wanne, usiwe na mwanaume mmoja.
Mm.
Kuwa na wanne, kila mtu unampa majukumu yake. Mwisho wa siku hui na mtu yoyote, wote unawatumia tu.
Mm.
Au ndo wanawake. Na kuna wanawake, kikundi kingine cha wanawake ambao wanawaua wanaume.
Mm? Wanauaje?
Kabisa, kuwaua.
Ah.
Yaani kwamba yeye akishatembea na mwanaume anamblock simu, hamtafuti tena.
Mm.
Yule mwanaume hata akimpigia simu hapokei, anaenda kutafuta mwanaume mwingine. Tabia zile za kiume.
Mm.
Zamani wanaume ndio walikuwa ukitembea naye ufanya naye zinaa anakutelekeza. Sasa hivi wanakutelekeza ni watoto wa kike.
Mm.
Na anaweza hata akakuposti status RIP.
Mm. Mm.
Yaani utamtafuta humpa. Yaani na kuna wanawake ambao wapo.
Mm.
Yaani hiyo ninakwambia sio kama ni nje ya hii nchi yetu, ni hapa nyumbani.
Ni hapa hapa nyumbani.
Mtu anamtafuta mwanaume kwa ajili tu, yaani huyu jinsi alivyo anataka tu nizini naye.
Mm. Mm.
Alafu akishazini na wewe anakutelekeza. Au mwanamke ukimtajia tu ndoa umekosea.
Mm. Mm.
Yaani wewe kuwa naye tu. Ukitaja ndoa anakublock.
Mm. Na ni kwa nini hivi sasa swala la ndoa linaonekana kama sio muhimu kwa wanawake wengi?
Kwa sababu ya hizi ajenda.
Mm.
Kwa sababu hizi ajenda za kimagharibi nadhani pia, na pia hiyo unasema sijui utandawazi.
Mm.
Watu hawaoni kama ndoa ni muhimu kwa sababu kwanza ndoa zenyewe zina mashaka sana sasa hivi. Ukiwa hujapata mtu sahihi unaweza ukakumbana na mtihani katika ndoa.
Mm. Mm.
Kwa wanawake wengi, kwa sababu wengi hawasikilizaji ushauri wala wazazi wao, nakwambia ukweli, watoto wa kike wengi wakiwa wametaka kitu chao hawashauriki. Kwa hiyo wanakutana na watu ambao sio sahihi.
Mm.
Kwa hiyo wanachagua kuishi peke yao kuliko kuishi na mtu.
Mm.
Kwa hiyo mtu anasema hivi nilivyoumizwa hivi sitaki mwanaume kwenye maisha yangu, nitaishi peke yangu.
Mm.
Mtu ananua mbwa au paka, paka ndo mwanae au mbwa ndo mwanae, jiona na mtu anaenda naye kutembea, anafanya kila kitu na paka, mpaka anasafiri naye, mwingine mpaka mkatia mpaka passport aende naye nje ya nchi paka.
Mm. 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 Mm.
Watu hawaoni muhimu.
Hawaoni umuhimu.
Lakini pia kuna ambao mimi nimekutana nao hawataki watoto, wanataka kusaili watoto.
Mm.
Yeye hataki kudili na mwanaume yoyote.
Mm.
Yeye ananiambia, mimi nataka nisaili mtoto wangu nikae naye.
Mm.
Wengine wanataka kuchoma watoto wale wa IVF.
Mm.
Mimi nataka mtoto huyu, sitaki kuulizwa ulizwa na mtu uko wapi, sijui nimfanye majukumu alafu aje kunicheat, mimi sitaki kelele na watu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo watu wameona yani wanachukua furaha kwenye ile solitude, yani upweke. Mtu anasema mimi nataka kuishi peke yangu, sitaki kuulizwa ulizwa.
Mm. Mm. Na umeongelea kumpata mtu sahihi. Kwa akili za kawaida utamjuaje kwamba huyu ni mtu sahihi na unatakiwa kuingia naye ndoani? Kwa sababu tunajua kuna maigizo mengi ambayo yanafanyika hususan katika kipindi cha uchumba, kwa sababu mtu akishaonyesha tu ana nia ya kumtaka mtu fulani kwa ajili ya swala la ndoa, basi kuna maigizo ambayo huwa yanaonekana. Utamjuaje mtu aliye sahihi?
Kwa wanawake ni rahisi sana kwa sababu Mwenyezi Mungu ametujalia sisi hikma, na pia tunaambiwa tunakuwa na inaitwaje hii?
Mm.
Tunakuwa na intuition.
Mm.
Sijui kwa Kiswahili inaitwaje intuition. Yaani unahisi, una uwezo wa kuhisi kwamba huyu mtu ni sahihi au sio sahihi kwangu.
Mm.
Ndani ya wiki tu unamjua kwamba huyu Huyu nikiwa naye huyu kuna mwelekeo au hakuna.
Mm. Mm.
Mtoto wa kiume ni kumwangalia mtu mtulivu.
Mm.
Wajua matatizo yanayotusumbua hivi sasa mara misahatibu makubwa sana ni ya wanawake kukosa haya.
Mm.
Wanawake wengi hawana haya na wanawake wengi hawajui mipaka ya vitu vyao.
Mm. Mm.
Mfano, unamkuta mtoto wa kike anafanya vitu vya ajabu, unahoji, unasema huyu ametoka kwenye nyumba gani?
Mm.
Unajua waweza kuwa una kipaji kizuri sana, mathalan cha kucheza ama cha kutukanana na watu, lakini ni huwezi kutumia nguvu nyingi kuthibitisha watu kwamba wewe unaweza kutukanana.
Mm. Mm.
Yani si katika tabia za kike, yani hazijakaa kike kike.
Mm.
Na provided kwamba wewe ni Mtanzania, unaona hii nchi ina mambo ya utamaduni na mila na desturi, na nadhani kila kabila lililopo hapa Tanzania hususan ya Kibantu yanakuwaga na jando na unyago. Yani kuna baadhi tu ya vitu kama mtoto wa kike huwezi kufanya, kwa sababu wajua watoto wote wa kike wangeishi kwa nadharia hii ingekuwa nyepesi sana, kwamba mimi iwe isiwe katika hii nchi nitakuja kuwa mtu muhimu sana.
Mm. Mm.
Either labda naweza nikawa first lady au nikawa kiongozi mkuu katika hii nchi.
Ndio.
Wengi sana wata protect image zao.
Mm.
Watatembea kwa adabu, watakula kwa adabu, watafanya kazi kwa adabu, kwa sababu hawajui kesho watakuwa nani.
Mm. Mm.
Mtu mmoja nilizungumza naye kidogo, ni mkubwa kwangu, akaniuliza swali.
Mm.
Akaniuliza, hivi fulani kwa nini hayupo sawa na wanawake wasichana wengine?
Mm.
Huyo fulani ni jamaa mimi namjua, nafanya naye kazi.
Mm.
Nikamwambia fulani ana ndoto ya kuja kuwa kiongozi mkubwa katika hii nchi au mke wa rais wa hii nchi.
Mm.
Kwa kukuzungumzia wewe kiurafiki au kufanya matani matani na wewe kwake itakuwa ngumu kufanyiwa vetting.
Mm.
Kwa sababu hatuwezi kukuweka katika sehemu muhimu kwamba eti kila siku naandikwa.
Mm.
Kila siku naandikwa, kila siku ni mtoto wa kike, huyu wa kiume ni mbali.
Mm.
Lakini wewe ni mtoto wa kike, kila siku unaandikwa either vibaya au unaandikwa kwa tabia ambazo ziko tofauti na mila na desturi za nyumbani kwenu.
Mm.
Hauwezi kuaminika na chombo chochote kinachofanya kazi kwa weledi.
Mm.
Watu wengi ninaowajua mimi, wafanyabiashara wakubwa, au mabilionea, mamilionea, waandishi, wanasiasa, wote vetting zao ni kuangalia wanachukuliwaje na jamii zao.
Mm.
Yaani hata uwe sasa hivi tunasema oh, tunakuchagua miongoni mwa matajiri ambao wanaongoza Afrika, wanatolewa na jarida fulani. Wanaangalia kwanza image yako, wewe ni nani?
Mm.
Unafanya shughuli gani? Haujadhurika, image yako haijachafuka.
Mm.
Sasa wasichana wengi wao hawajui haya maisha baada ya kufanya vile vituko. Wao sasa wanafanya vituko. Unamkuta mtu anafanya kituko au anatoka hadharani anaongelea wanaume kama vile wasindikizaji.
Mm.
Wanaume wote hawafai, wanaume wote jina fulani, wanaume wote jina fulani.
Mm.
Kesho na kesho kutwa unatakiwa uende kwenye nafasi ambayo ili upite wanaume wanatakiwa kupitisha.
Mm.
Watasema huyu bwana hawezi kuwa mama wa taifa, hatupendi wanaume.
Mm.
Kwa kuwa yeye mama wa taifa, wanaume wote tutauawa.
Mm.
Lakini mathalani ukawa wewe kazi yako haiingiliani na masuala ya kunajisi watu, tabia zao, haiba zao, nini.
Ndio.
Saa ngapi watu watasema huyu hatufai kama mama wa taifa?
Mm.
Haya, wewe ni mwanaume na wewe naye unafanya biashara, unafanya shughuli zako.
Mm.
Shughuli unazozifanya labda zinaingiliana moja kwa moja na serikali yako.
Mm.
Lakini unaandikwa hadharani kwamba wewe uwaga unalala sehemu fulani.
Mm.
Sasa watu wote wanaotaka kuivamia ile serikali si wanakufuata pale?
Ni kweli.
Wewe unaiweka serikali yako katika hatari kwa kufanya mambo ambayo haieleweki.
Mm. Mm.
Alafu wewe kwa kufika hapo hapo ulipofika hapo kwenye nafasi yako uliofika, unaona labda una pesa sana au unajulikana na watu wengi sana.
Mm.
Kwa nini wewe huna watu wa kuondoa habari mbaya zikiandikwa dhidi yako?
Mm.
Wewe unahisi hao wenzako wengine hawafanyi?
Mm.
Mbona wao hawaandikwi? Wewe una shida gani mpaka unaandikwa andikwa?
Mm.
Maana yake wewe umekosa control kama mwanadamu.
Mm.
Sasa ndio hii inasema watu wengi tulio nao hizi zama hawana haya. Yaani wewe mwenyewe kuwa naye karibu unaogopa kwa sababu gani? Sasa huyu nitakuwa naye karibu, huyu nitakosa adabu kama yeye, au atajisahau, atasema kwa watu kwamba yeye na mimi tunafahamiana, na watu nao watasema ndo wale wale.
Mm.
Kwa mtu unaogopa hata kujinasibisha naye. Sasa mtu anashangaa, mbona mimi siku hizi sina marafiki? Watu wanakuogopa wewe, unatisha.
Mm.
Watu wanajua hadi wewe unapokula na wewe unafanya kazi nyeti.
Mm.
Mfano labda sasa hivi mimi Mungu kanijalia nafanya kazi mfano ya kukuhudumia wewe. Wewe ni mtu mzito katika hii nchi.
Mm.
Lakini watu wanajua hadi Leila uwaga anaendaga kucheza mahali fulani.
Mm.
Watu si wananivamia pale. Si washapata siri zako zote.
Mm. Kabisa.
Kwa nini wewe ujiweke hadharani na uko sehemu nyeti?
Mm. Mm.
Mimi sijawahi, sijui, labda sioni sana, lakini sijawahi kusikia mtu muhimu au nyeti wa hii nchi eti tunajua hadi anapopatikana.
Mm. Mm. Kuna mtu madam jana nilikuwa naongea naye kuhusiana na swala hilo hilo, alikuwa ananiambia umejua kuna watu chakula chao lazima kipimwe, lakini vitu vingine kama hivyo umejua, na sisi tunatakiwa kuwalea watoto wetu kama hivyo. Mimi nikawa nimemkatalia kitu kimoja, nikamwambia nafasi za juu zaidi ni nafasi ambazo zinazokuja kama bahati. Mwenyezi Mungu akishakupangia utakuwa. Lakini wote ambao tunawaona wamekuwa walipitia maisha kwamba walikula chakula tu cha kawaida, hakikuwa kimepimwa, hakikuwa kimefanya nini, lakini hivi sasa kutokana na umuhimu wao wapo juu pale, labda vyakula vyao hivi sasa na uangalizi pia umekuwa uangalizi mzuri. Kikubwa nilichokuwa namwambia ni kuhusiana na jinsi gani unaanza kuishi tangu ukiwa mdogo.
Kujiweka. Wewe jiweke kwenye ile nafasi ambayo unataka kuwa.
Mm.
Yaani wewe, yani watu wakikuangalia wanajua huyu ni kiongozi ajaye.
Mm.
Wanawake wote wajiweke kama wao ni wamama ambao watazaa watoto malkia au watazaa watoto marais wa hizi nchi.
Mm. Mm.
Wewe ukishajijua toka mwanzo kwamba mimi nitazaa mtu important katika hii nchi au mimi nitakuwa mtu muhimu katika hii nchi, huwezi kupita na sketi imeraruka au suruali umerarua mapajani.
Mm. Mm.
Wewe bahati nzuri Mwenyezi Mungu akakuandikia wewe uwe first lady.
Mm.
Utakuwa first lady ambao kila mtu anajua kifua chako, mwili wako.
Mm.
Sasa utakuwa na heshima gani kama first lady?
Mm. Hivi sasa madam kuna
Au umezini na wanaume wote, umezini nao.
mm.
Yaani umetangazwa tu leo first lady.
Mm.
Jamaa kutoka Kigoma huko wanasimama, "Aise, huyu alikuwa mke wangu mimi. Nikazaa naye huku mimi Kigoma, tena ameniachia mtoto mimi huyu."
Unasikia mimi nishapita nayo. Mm.
Jamaa amekaa pale ndo rais, anaambiwa mke wake amepita na watu huko.
Mm.
Sasa hiyo itakuwa ni heshima gani kwa huyu jamaa yani?
Mm. Sasa kumekuwa na jambo ambalo linaenda kinyume na mila na desturi zetu ambazo sisi ambao kidogo ni wa zamani tulikuwa tunaziona. Ilikuwa swala la uchumba ama mahusiano sio jambo ambalo lilikuwa linaanikwa hadharani, lakini hivi sasa imekuwa kama vile ni mila na desturi katika kizazi hiki. Sijajua, sitaki kusema ni kizazi ambacho hakijielewi, lakini katika kizazi hiki imekuwa kama ni fashion kumuona mtu kwa sababu ana mchumba fulani basi kumwanika hadharani, ama ana familia fulani anaianika hadharani na mambo mengine kama hayo. Lakini hivi sasa imeenda mpaka hata kwenye swala ujauzito. Sisi tulikuwa tunajua kwamba zamani huwezi kujua huyu mtu ni mjamzito ama vipi, lakini hivi sasa wanapiga mpaka picha za matumbo yao na kutuwekea hadharani. Tamaduni hizi zinamwathiri vipi huyu mtoto ambaye anazaliwa ama hata watoto hawa wanapokuja kukua na kuona kwamba wazazi wao walikuwa ni watu wa hovyo kiasi gani?
Unajua sisi, mimi na ndugu yangu mmoja anaitwa Dazena, tulichambua sheria ya mtoto ya nchi hii.
Mm.
Sera ya mtoto ya nchi hii.
Ndio.
Sera ya mtoto ya nchi hii anaruhusiwa kukushtaki mahakamani ikiwa aidha umemfanyia udhalilishaji au umemkosea adabu.
Mm.
Mtoto wako anaweza kupeleka kotini au umetumia picha yake kinyume na matakwa yake.
Mm.
Na unaweza ukamlipa fidia na ukafungwa jela.
Mm.
Jamaa hawajui hii story. Jamaa hawajasoma, hawataki kusoma.
Wala hawataki kusikiliza watu wanaojua.
Mm.
Ona mtoto ambaye unamtapanya tapanya, unamwekaeka. Wengine wanawatumia watoto wao kama midoli.
Mm.
Wajua jamaa, mtoto anaweza kakushtaki yani.
Ndio.
Na unamwekea mtoto pressure ya hali ya juu ya kuishi maisha yako unayoyataka.
Mm.
Jamaa, sio hiyo tu, wewe umetaja hiyo tu. Siku hizi hadi wanawake wakiwa hawajatoharika, watu wanajua kwamba huyu mwanamke hajatoharika.
Mm. Mm.
Amepoteza tohara. Watu wanajua, hadi wanaume wanajua kwamba wanawake huwa hawaingi, wanakuwa hawako tohara miezi hii.
Mm.
Siku hizi wanawake hawako tohara au fulani hajatoharika huu mwezi.
Mm.
Ilikuwa sisi katika umri wetu tukikua, ilikuwa aibu kusema kwamba mimi sijatoharika.
Ndio.
Na ilikuwa hata kama ukiwa huna somo, kaka zako wote wamefunga, wewe huna somo, huli.
Mm.
Mara ya mwisho kunywa maji tu ile alfajiri, watu wakiamka kuswali na wewe unaamka, unakunywa maji, unatulia tuli.
Mm.
Watu wakipita waone taa chumbani kwako inawaka kwamba huyu aswali.
Mm.
Na saa ya kuswali ikifika, unapotea pale mlipokaa kama wengine wanavyoenda kuswali, unarudi baada ya swala.
Mm.
Na saa ya kuftari, watu wakienda kuswali ndo waje kuftari, na wewe unaenda kujifanya kama unaenda kuswali, unaenda kuzuia chumbani kwako.
Unaenda. Mm.
Ukisikia kaka zako wanatoka, na wewe ndo unatoka.
Mm. Mm.
Ilikuwa aibu kwetu kusema. Sasa wajua watu wanataka kufanya kwamba yani wajua si watu, si wakazi wa nchi hii labda cha kwanza, lakini labda tuseme pia ni mabedui, hawana dini.
Mm.
Kwa sababu unajua hata dini yenyewe yaelekeza mambo haya.
Mm.
Mwanaume huwezi kuwa kama mwanamke na mwanamke huwezi kuishi kama mwanaume. Ni vitu yani vitu ambavyo haviko katika adabu.
Mm. Mm.
Sasa unaona athari namba moja ya mtoto ambaye atazaliwa akiwa anapelekwa katika mazingira ambayo yeye hajayajua wala sio natural.
Mm.
Na yeye atakuza kizazi cha aina hiyo. Kwa hiyo itafika muda jamaa utakufa, hakuna mtu wa kukusomea misa ya kifo chako.
Mm.
Hamna mtu mmoja anayejua kukuombea dua siku ya kufa.
Mm.
La pili, utamtia huyu mtoto kwenye pressure sana kwamba lazima afanikiwe ili aweze kubaki kuwa kioo cha jamii.
Mm.
Yaani mtoto umemtengeneza toka mwanzo, yeye ni kioo cha jamii. Hutaki afanye anachotaka.
Mm.
Unataka afanye wewe unachotaka.
Mm.
Sasa watoto hawa wengi ambao wako kwenye control wanakuwa wanaingia kwenye matatizo ya matumizi mabaya ya dawa na dawa za kulevya.
Mm.
Kwa sababu gani? Anataka kuescape ile reality. Ndio maana unaona watoto wengi ambao wamekuwa katika nyumba ambazo sisi tunazitamani hawako sawa, kwa sababu ile pressure ya kijamii kwamba either niwe kama baba au niwe kama mama au mimi sio wa hii nyumba.
Mm.
Kwa ili kukimbia ule ukweli anaingia kwenye udawa na dawa za kulevya.
Mm.
Lakini athari nyingine ni ya watoto hawa kutokuwa na hofu ya Mungu.
Mm.
Wewe zamani ilikuwa ukipata hela unanunua vitu vya msingi, wewe unaweza ukashangaa jamaa umewapa hela wanaenda kununua gemu.
Mm.
Au umekaa huko huna hili wala lile, unashangaa jamaa wanafanya festival ya pizza. Jamaa wameagiza pizza wafanye festival nyumbani.
Mm.
Sasa unahoji sasa, ndugu zangu, kweli nyinyi mnachumia pesa yangu mimi kufanya festival ya pizza?
Eh.
Haya, umejenga maybe underground sitting room ya underground, umejenga kuna sitting room huko chini au sehemu ya watoto kuangalia TV chini.
Mm. Mm.
Jamaa hata ukitoka kazini hawaji hata kukupokea.
Mm.
Hawana habari na wewe, wala hawajui hata kama mzee labda tuhitaji. Weza kukaa wiki hujapigiwa simu, hujaulizwa mzee umekufa au upo hai. Watoto hawana mapenzi na wewe.
Mm.
Ya tano, ikatokea bahati mbaya umewapeleka kijijini.
Mm.
Labda kumetokea madhila au kitu gani kule kijijini ukawapeleka tu. Jamaa, yani watu wote watajua kwamba wewe watoto wako wanakudhalilisha.
Mm.
Saa ya kula wataenda kununua chipsi, saa ya kulala wataenda kulala gesti.
Mm.
Yale maisha ya kijamii ya kicommunity pale, kuvumilia siku mbili zile za msiba muondoke, wala hawatakuwa na furaha ya wao kubaki pale.
Mm. Mm.
Kwanza wanaweza hata wakagoma, wewe utatupelekaje si Morogoro bwana, huko ni kwenu sio kwetu bwana.
Mm.
Na yani mimi nikae kwenye ndege masaa mawili naenda kijijini kwenu.
Mm.
Na kati hapo ningeongeza matatu tu ningekuwa zangu Dubai. Ya mzee wewe kama unaenda nenda, si tunaenda zetu Dubai.
Mm.
Ukirudi utatuita. Ndio watoto utakaozaa.
Mm.
Sasa ndugu yangu nakuuliza, ukiacha Mradi wako hapa nyumbani. Kama jamaa hata kwenda kijijini hawataki, raw material nani atazifata?
Mm.
Na ukifa utasomewa Fatiha na nani mzee?
Mm. Mm.
Au unaona nini labda kwamba kwa sababu saizi hapa umebahatisha umepata watoto, basi hiyo ndio itakuwa Fatiha yako. Kuna watu kibao kibao wana upweke makaburini.
Mm. Mm.
Ndio maana Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam alisema mkisoma dua muombee na jamaa walosaulika na watoto wao makaburini.
Yes. Mm.
Kuna watu wana upweke, kuna watu makaburi yao yana baridi, kwa sababu hakuna mtu yoyote katika jamii na kizazi chao inaowakumbuka hata kwa kumtumia Fatiha.
Mm. Mm.
Jamaa zako wote ambao wana umri sawa na wewe, wote Mwenyezi Mungu anawachukua, amewachukua. Umewaona mwishilio wao ulikuwa vipi?
Mm.
We unahisi we uko na hisa wapi katika hii dunia kiasi kwamba Mwenyezi Mungu anaweza sema jamaa ngoja tusimchukue, jamaa baki baki.
Mm.
Je, umeandaa kaburi lako? Jamaa wewe ukizikwa hadi kibao chako kitapotea. Watu wanaweza pia kuja kufungua wazike mtu mwingine juu yako kwa sababu haujulikani umezikwa wapi.
Mm. Mm.
Sasa vitu kama hivi wewe unaweza ukasema oh, mimi nafanya kwa sababu mambo yanaenda na wakati, lakini hii ni ya hera yako.
Mm. Sasa tunaona kwamba hapo hapo tukibaki kwa watoto, jamii za zamani zilikuwa zina ukiambiwa huyu ni ndugu yako, ni ndugu yako kweli kweli. Watoto wa ba mdogo ba mkubwa ilikuwa hata kama wakikutana hivi ni vigumu sana kuweza kuwatofautisha kwamba huyu labda ni wa mkubwa, huyu ni wa mdogo. Wote wanakuwa ni wamoja na wanashikamana katika kila kitu. Lakini hivi sasa ni rahisi zaidi ndani ya dakika 2 kujua huyu inaonekana ni si mtoto wa hii familia, ndani ya dakika 2 tu ambazo utakazokaa nazo. Wapi jamii yetu imefeli na ule udugu wa karibu ambao ulikuwa na manufaa kwa kiasi kikubwa katika kujenga umoja na mshikamano wa kifamilia?
Watu wanataka kuishi kama wazungu.
Mm.
Wajua, mtu mmoja mimi alinifundisha sema, jamaa usimpushi mumeo aende na wewe holiday. Nikamwambia kwa nini?
Mm.
Asema nyie mko na tabia, nyie mkiona watu wanaenda holiday na nyie mnataka kupelekwa holiday.
Nataka kwenda.
Hawa jamaa wanaowaleta wake zao holiday Afrika, hawa hawaonani na wake zao.
Mm.
Wanaamka, mwanamke anaingia ndani kulala, ndo ametoka kazini, mwanaume naye anaamka anaenda kazini. Muda wa kuwa pamoja kama mke na mume wanakuwa hawana. Kwa kuja holiday ule mwezi mzima ndo ule mwezi peke yao wanaishi kama mke na mume kwenye paa moja, wanaamka pamoja na kulala pamoja.
Mm. Mm.
We kila siku wewe na huyo sijui Nura. Sasa bahani wewe na huyo mwingine huko mwalala mkiamka pamoja, mwalala mkiamka.
Eh.
Sasa mnaenda holiday kufanya nini? Nyinyi nendeni umra.
Mm.
Mkimaliza mwe nendeni mkahiji.
Mm.
Nyinyi hakuna haja ya kwenda holiday because munalala pamoja, mnaamka pamoja.
Mm. Lakini madam, si mnatuambiaga kwamba tunapokuwa wakati mwingine ni vizuri kubadilisha maeneo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Ni vizuri lakini si lazima.
Eh, ah,
Sasa wengine hununa mpaka wakadai talaka wasipopelekwa holiday. Sasa ndo yeye akaniambia hawa wao huu hawaji holiday isipokuwa na kuja kurepea, ndoa zao zinaharibika.
mm,
Maana mwanamke akilala mwanaume anaenda kazini.
mm, mm,
Kwa haya mambo ya kizungu mnaotaka kuyafuata, angalieni yale ambayo yanaendana na nyinyi na yale ambayo hayaendani na nyinyi, nyinyi yapuuzeni kwa sababu hamtayaweza yote kuyachukua.
mm,
Ndio hiyo sasa. Wewe unataka kuishi katika namna fulani kwa sababu umeona maybe kwenye TV au umeona katika mitandao, siku hizi mitandao iko wazi. Kwa hiyo ile inasababisha mpaka mtu unapita katika yale malengo ambayo yalitakiwa yawepo.
mm,
Sasa mara nyingi ni kufuata huo uzungu
mm,
ambayo si jambo zuri. Alafu mazingira yao na tamaduni zao ni vitu viwili tofauti na sisi.
mm.
Mimi nakwambia hatuwezi kuwa wao wala wao hawawezi kuwa sisi.
Ndio.
Lakini sasa jamaa wao hawataki kuamini, wanaona kama huo ndo usasa.
Mm,
Lakini usasa huu umeharibu watoto wengi. Sisi tunakutana na watoto, mtu anaenda kuolewa, hajui kupika isipokuwa kutengeneza kahawa. Na hii ameijua kwa sababu ameenda, alikuwa anafanya kazi, anaenda kujitengenezea ile instant coffee kazini kwake. Sasa wewe unaletewa mtoto kama huyu, unaambiwa madam, mtoto wangu mimi anataka kuolewa.
Niko na siku 7 hapa.
Mm.
Mfundishe ajue kupika ndani ya siku 7.
Mm.
Ajue kupika na akae sawa kiakili kabla hajaolewa.
Mm.
Sasa unamuuliza yule mzazi, dadangu, mimi na wewe twajuana, lakini mtoto mimi simjui. Unahisi huyu mtoto atajua kupika hizi Afro-Asian zote kwa muda wiki?
Mm.
Sisi tulipika maharage ya kukata kwa wiki, tulijua wiki nzima tujue kupika maharage ya kukata, tupike chapati ziko na kurasa, tupike sijui chukuchuku la nazi, sijui tupike nini ndani ya wiki nzima tu, na tupike ugali wa mhogo.
Mm. Mm.
Sasa tunapika huo unaitwa udaga. Ndani ya wiki nzima tukaze mkono tutoe, maana ugali wa muhogo nao mashallah yabidi umekaza mkono ili usiutoe pamoja na wanafunzi.
Mm.
Sasa dada, wewe unahisi itawezekana namna hii?
Mm.
Haya, anasema ataka kujua tu chapati ya hesabu ye mahamri, nataka ajue na kuhusu ugali, apike ugali yeye wake tu na mumewe wa watu wawili.
Mm. Mm.
Kwa hiyo dada, hii wataka mimi nimfundishe siku 7. Dadangu jikaze tu mpaka ajue.
Mm.
Mimi namwambia sawa, lakini mimi siyawezi.
Mhm.
Mimi miujiza mimi siwezi. Mimi nataka tu kufundisha, lakini muujiza siuwezi.
Ndio. Mm.
Kwa sababu sisi si kama tumefundishwa tu tulivyofika labda form 1, ni vitu ambavyo vikiwa vinapikwa tuko tukiitwa jikoni.
Mm.
Njoo kae hapa.
Mm.
Mimi mwenyewe waweza kuniambia nikufundishie mwanao, kumbe kwetu maskini mimi wala sivumi.
Mm. Hawavumi lakini wamo. Mm.
Mi mwenyewe maskini kwetu mimi naitwa Tomaso, kwa lela tia maji sana, lela tui lake halitulii. Haya, mimi unataka kuniamini mimi ndo nikufundishie mwanao hiki?
Mm. Eh.
Kila ukipika mamako anakukosoa, umpika nini?
Mm.
Mbona nazi inanuka? Wewe mwenyewe unajiuliza, mbona nazi hainuki?
Mm.
Mama una hila, mbona kwenye moyo wako sasa wahojo, sasa huyu mama ataka nini kwangu?
Eh.
Nazi nayo inanuka.
Mm.
Lakini jamaa ukikutana nao akwambia wewe ufanye muujiza mwanae siku 7 ajue. Lakini wewe kwenu wala huwiki. Tena wanaopika wakitajwa wala hutajwi wala halionekani jina lako popote.
Mm.
Ukipika unafuatwa kabisa, unaanza kuhusiwa. Tulia, tulia, tuliza mkono, usiwe na haraka kutoka jikoni.
Eh.
Lakini jamaa wakwambia nifundishie siku 7.
Eh.
Sasa si kila mtu amefundishwa tu ghafla. Haya mambo ya kupika mtu unafundishwa toka mdogo.
Mm. Mm.
Watu wakiwa wanapika mnawaita watoto, nikatie vitunguu, kata nini. Mtu mwenyewe aona mama akiwa anapika kweli mkono anautuliza jikoni, ile nazi sikatike nini na nini.
Mm.
Haya maharage au hii mbaazi, mbaazi yapikwa hivi na hivi, hivi na hivi.
Mm.
Lakini wewe umejaza wasichana wa kazi katika nyumba.
Mm.
Umeweka wasichana watatu, huyu anafua, huyu anadeki nyumba, huyu ni upishi tu.
Mm.
Mwanao hutaki afanye kazi yoyote, asiguse kazi yoyote, atataabika, mimi nimepata tabu sana, huyu atataabika.
Mm.
Sawa, na hatotaabika.
Na wakati mwingine uvivu wa kujifunza huwa unaleta matokeo hasi siku zote.
Alafu watu hawajui, watu wasema mimi mume wangu hanihurumii.
Mm.
Tulipewa siri juzi, tulikuwa tuna tamasha la wanawake inaitwa Sherehe.
Mm.
Tukapewa siri ile kutumpikia mume ile inaondoa huruma ya mume kwako.
Mm.
Jamaa hawajui, jamaa wanajua kutompikia mume ni mambo ya kisasa sijui nini, kwa sababu huyu mwanamke huyu ni professional cooker, acha mpikie mume.
Mhm.
Ile inaondoa huruma ya mume wako kwako. Kwa sababu gani? Mume akiwa ametoka kwao shazoea banzi. Wengine wanapikiwa mabanzi na lisupu huko usiku wanakula.
Mm. Mm.
Mfano katika familia zetu mkotewa mchele na chai, mtu anakula.
Mm.
Lakini wewe akikuoa, wewe wamfundisha chakula kipi ambao ni signature yako wewe? Labda wampikia chapati moja na maharage usiku.
Mm.
Bwana kula chapati hii moja na maharage na chai ya tangawizi unalala.
Mm.
Mwingine labda maskini yeye katoka kanda ya ziwa, ukimpa chapati na maharage ahoja akuuliza, wewe wantania ama hii ni starter?
Mm. Mm. Eti kama mateso.
Mbona unaniletea mi domestic abuse katika nyumba yangu? Wewe niambia mimi nile hii chapati moja na hivi vijimaharage hapo piga piga rangi juu.
Ndio maharage. Eh. Eh.
Asa hata yeye hajui maskini kama ile nazi au kitu gani.
Eh.
Oh, piga Vitu umeweka chokaa juu ya haya maharage, unaniambia mimi ni yale haya na hii chai.
Eh.
Wewe wanitania wewe. Sasa mpaka umfundishe yeye atoke kwenye kula ugali mchana na usiku, mpaka aje kuelewa kwamba usiku aweza kula maharage tu labda na salad au labda na hiyo chapati moja akalala.
Mm.
Sasa ile ndo atajua, ah, huyu mke wangu leo kapika.
Mm.
Ndo sasa uende kuongea naye akiwa anakula akuhurumie.
Mm.
Sasa wewe kila siku wamwache yule binti ndo apikae, hajui mkono wako.
Mm. Ni kweli.
Hata hiyo siku ukienda kumwambia nihurumie, huwezi kuhurumiwa.
Mm.
Au ambao tuko nao sasa hivi, umetoka kazini, unaingia hapo kwenye fast food, wanunua zako mandi, weka kwenye container, wanunua zako sijui kuku, weka kwenye container.
Mm. Mm. Mm.
Ukifika wamuita, njoo njoo njoo. Na hata labda ufiche ukavitolee jikoni, waviweka pale pale juu ya meza.
Mm. Mm.
Atoka huko ndani aja, hivi vyote hivi mmechukua takeaway, mme wangu, mwaga kwenye sinia tule sie.
Mm. Eh.
Mwanaume ajua siri zako zote. Hiyo siku akianza kukutukana, wapi wewe, kwani wewe ni mwanamke? Wewe unasaidiwa kupika na Hidaya, Hidaya ndo apikae, wewe uniletee hapa tu mimi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa unaona, mimi amenyanyasa, amesema mimi sijui kupika, nachukua chakula.
Mm.
Wewe mwenyewe ndo umemwambia siri yako kwamba wewe unachukuaga vikontena kwa fulani.
Mm. Ndio kuna rafiki yangu mmoja aliwahi kuniambia kwamba aliulizwa na mke wake, wewe umezaliwa mwaka gani? Akaambia mi miaka ya 90. Akaambia kwa hiyo wewe ulikuwa kwenye utumwa na wewe uli
Ila
anamwambia na wewe kwa hiyo umewahi kuwa mtumwa. Yaani
mwaka 90 kulikuwa na utumwa. Allahu Akbar.
uvivu wa kujifunza.
Mungu wangu, ehe.
Anambia mimi nimezaliwa miaka ya 90. Anambia kwa hiyo wewe kwa hiyo umewahi kuwa mtumwa na yaani akiangalia kwamba
Allahu Akbar. Sasa jamaa akasemaje? Alikata hata tamaa ya kupeleka watoto shule.
akaona hapa nimepatikana wala sijapata.
Sema hizo hivyo hivyo vitu vinachekesha sana.
We. Mm. Sasa madam, tukiangalia kwamba wanaume wa sasa wamekuwa na utegemezi sana, tofauti na wanaume wa zamani ambao walikuwa wamejengwa katika misingi bora kabisa, hususani kwenye kujitafutia. Mwanaume wa zamani alikuwa anajengewa misingi ya kuanza kidogo kidogo mpaka anatoka kwenye uvulana na kuwa mwanaume halisi. Lakini wanaume wa sasa wamekuwa tofauti, ni wanaume wenye kumwangalia mwanamke ana nini na anawezaje kumudu kumhudumia yeye kuliko yeye kutoa huduma. Hili limefanya wanaume wa mwanaume hivi sasa umeshuka, ama thamani ya mwanaume haionekani tena. Ndio maana labda wakina dada nao wanaona haina haja ya kuolewa.
Ni kweli wanaume ni kama wamejisahau au sijui wame left group, I don't know.
Mm.
Sijui kitu gani kinatokea. Lakini mi nakwambia hawa wapo.
Mm.
Kila kwenye kaumu wapo, kila katika umma wapo.
Mm.
Unaona hao wa staili hii, wale wakorofi, kila kaumu wapo.
Mm. Mm.
Ni we mwenyewe kucheki kwamba wewe unataka material gani kwa ajili ya watoto wako, sababu wewe ni mtoto wa kike, wewe ndio unao produce watoto.
Ndio.
Kwa wewe ndio unatakiwa uangalie katika hawa wote wanaoniongelesha, yupi ana nafuu unaweza kutengeneza watoto kupitia yeye.
Mm. Mm.
Na watoto wanafata damu ya baba yao. Ndio maana hata ubini wanachukua ubini wa baba yao.
Wa baba.
Wao watachukua baadhi ya vitu tu, mfano DNA, akili, muonekano, macho.
Mm.
Lakini mwisho wa siku ni jina lile familia wewe ndio unahitaji.
Mm.
Kwa mimi nakwambia huwezi kuwazuia hao she hii, maana she hii ndio hao sasa hawajulikani ni wanataka kuwa wasichana au wanataka kuwa wavulana, au wao wameamua kujitolea au wameamua kutoroka majukumu.
Mm. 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 Eh. Mm.
Wapo kila kaumu wapo, wewe sio wa kwanza kukutana nao, lakini ujanja ni kuwatambua mapema na kuexit.
Mm.
Yaani wewe ukishatambua unatakiwa uondoke.
Mm.
Mambo ya kusema sio abadilika, sijui nitamfanyia kiamu laili abadilike, sio kazi yako.
Mm.
Huyu mtu ni wa Mwenyezi Mungu, sio wako. Sio wewe wezaye kumbadilisha mtu. Wewe waweza kujibadilisha nafsi yako na mazingira yako, lakini si mtu.
Mm.
Sasa mimi kuna siri nataka niwape wasichana wenzangu.
Mhm.
Kuna wanaume fulani hivi, wanaume wenzao wanawadharau.
Mm.
Wakikaa hivi wanawasema kwamba yule mwanamke yule mwanaume yule fala yule.
Mm.
Yule hajitambui yule, wanawaita simp kwa Kiingereza.
Mm.
Yaani kwamba wanaume ambao wanapelekeshwa na wanawake. Huyo ndo mume dada. Chana na mwanaume mjuaji.
Mm.
Anayewaita wenzake simp au anayewaita wenzake kwamba wao ni mabwege.
Mm.
Huyo mwanaume kaa mbali naye sana.
Kwa nini?
Tafuta bwege wako mmoja utulie.
Mm.
Mwanamume simp au mwanamume ambaye ni mapenzi, yani yeye anapenda sana.
Mm.
Huyu ni mwanaume ambaye atakufanya wewe uishi kwa amani, kwa sababu hawa ni aina ya wanaume ambao wanawaweka wanawake mbele.
Mm.
Kama mimi huniamini, muulize Siara, mume aliyempata.
Mm.
Mchezaji mpira, hana skendo, haandikwi popote, na ana pesa kuliko yeye, na ni umri mdogo kuliko yeye.
Mm. Mm.
Angekuwa na vituko vya ujana, hana kituko cha ujana, hana kituko cha hela, hana kituko cha umaarufu.
Mm. Mm.
Yule mwanaume yule unayemuona bwege yule, anayeitwa na wenzake bwege, yule ndo mumeo dada.
Mm.
Sasa wewe jifanye kwamba wewe unataka watoto wa mjini, sijui wale waliochangamka, sijui huyu ni maarufu huko mtandaoni.
Mm.
Dadangu utalia.
Mm.
Kwa sababu kwenye ndoa ukisha shiba inakuja tabia. Yaani ukisha shiba inakuja tabia.
Mm.
Kwa sababu unaweza sema huyu ana hela, ngoja niwe naye. Baada ya shibe tabia yake itakushinda.
Mm.
Na huyu unayemfanya, unayemwona wewe bwege au wenzake wanamcheka. Ushawahi kuona wale wanaume ambao wanawaposti wake zao, wanawapenda wake zao, wenzao wanavyowacheka?
Mm. Yeah.
Yule ndo mume sasa. Hata kama unataka kuolewa mke wa pili, olewa na yule.
Mm.
Na mara nyingi hata hawahitajiki mke wa pili.
Mm.
Kwa sababu wanakuwa wanawapenda sana wake zao kiasi kwamba wamewafanya wake zao, yani kama vile wake zao ndo, yani baada ya Mungu na mama zao ni wake zao.
Wake zao. Mm. Mm. Wake zao.
Wakifanya shughuli zao mbio nyumbani.
Mm.
Wakienda kwenye harakati zao wakipata zawadi za wake zao. Unaweza ukamwona mshamba huyu, mbona hata hajui hata kununua zawadi, huyo ndo mume.
Mm.
Yaani wewe usije ukadanganyika. Na ukishakaa karibu na mwanaume ukamwona huyu sio mwanaume simple, sio mwanaume mshamba, toka mbio.
Mm. Mm.
Raha ya mwanaume awe mshamba.
Hapo hapo kwenye ushamba unamaanisha nini hasa?
Yaani mshamba ndio ile kwamba anakupenda sana, anathibitisha kwa watu kwamba yeye anakupenda.
Mm.
Sio yule mwanaume ana emotional na available, yani wewe unamuhitaji, yani kama vile anakusumbua, yupo kama popcorn anaruka ruka hivi.
Mm. Kwa hiyo mwanaume ambaye hana mambo mengi.
Ehe, samahani. Huyo huyo ndo neno hilo la Kiswahili nilikuwa nakutafutia.
Mm. Mm.
Mwanaume ambaye hana maneno, mambo mengi, maneno mengi, vitu vingi.
Mm.
Sijui humkuti huku.
Mm.
Haandikwi andikwi. Yaani wewe umekaa mchumba wako anaandikwa. Sasa ndugu yangu wewe mbona unaandikwa sana kuliko hata historia ya nchi?
Mm. Mm.
Kumbuka una watoto ambao wataenda shule.
Mm.
Wenzake watamuonyesha, ona babako huyu anazalilishwa. Utampunguzia mtoto wako kujiamini shule.
Mm.
Yaani njaa ikiisha inakuja tabia ya mtu.
Mm.
Je, huyu ni mtu na hizi tabia zake nyeusi za msituni, utaweza kuishi naye?
Mm.
Yaani kuwa na mtu ambaye hana mambo mengi. Yule wanaomuona bwege, sijui mume bwege, sijui mshamba wa mapenzi, anampenda mke wake hadi majirani wanajua jamaa anampenda mke wake.
Mm. Mm.
Huyo ndio mume mdogo wangu.
Mm.
Na mimi nawaombea wote wanaosikiliza wapone, waanze kuona huyu ndio mume. Yaani kwanza ukimkuta wenzake wanamsema kwamba huyu bwege sana huyu, yaani ikifika sasa hivi mke wake atamuita aingie ndani huyu.
Mm. Na wengi wana mafanikio.
Kumbe wewe una akili.
Mm.
Wengi wana mafanikio na wengi ndoa zao zina utulivu.
Mm.
Na yule mtu, yule mwanamke yule unayemuona kwamba huyu mwanamke mbona kama vile mshamba mshamba, hayupo machachari machachari, huyo ndo mke brasa.
Mm.
Hakuna kitu kinachouma kama usikie mke wako amepita na mtu.
Mm.
Wanaume wako, kujiamini kwako kote kutashuka.
Kutashuka.
Wewe unakuwa naye unashangaa baada ya wiki mbili jamaa anakuletea risiti huko kaandikwa sijui na nani.
Mm.
Sijui kakutwa sijui kwenye kona amesimama na nani. Hata sisi hatuwezi kukuheshimu kwa sababu tunajua tu wewe mpaka umeamua kuwa na huyu, umeshaisha habari yako.
Kumekuwa na kizazi cha Kitanzania kupenda watu wenye umaarufu.
Kwa kiasi kikubwa, na wao wakienda kuulizwa hata kuhusiana na watu maarufu basi hujinasibisha nao, lakini wakati mwingine hao hao wanaosema wao ni maarufu hata wakiulizwa katika kipato chao. Jana nilikuwa naangalia clip moja, kuna mdada anaulizwa vipi kipato chako, anasema mimi milioni 3 naeka bando tu la siku. Sasa ukiangalia uhalisia uko wapi? Lakini huyu ndio mtu ambaye akiugua kidogo anaanza kuomba misaada, wakati anatuambia kwamba milioni 3 yeye anamaliza kwenye nini? Kwenye bando. Tunatakiwa jamii yetu itoke katika usingizi upi sasa tuweze kuwaamini ama tusiwaamini watu hawa?
Kuna mdada fulani hivi simfuatilii sana, lakini namuona kama naweza nikajifunza kwake kuanzia jana.
Mm.
Maana jana nimesoma mafundisho yake mengi sana.
Mm.
Ameandika kwenye ukurasa wake. Unajua mitandaoni kuna elimu kubwa sana, alafu kuna ujinga.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo unategemea unapitaga mitaa gani au mikoa gani ya mtandaoni.
Inatokana na wewe unafuata nini? Mm. Mm.
Kwa hiyo dada akaandika akasema, nyinyi wanawake mnaotafuta pesa zenu, msishindane na watu wanaopewa.
Mm.
Mimi yani kwa jinsi ninavyopata tabu kupata hela yangu, siwezi kuweka bando la milioni.
Mm.
Acha laki. Nifanyie nini? Na kati kuna limited ya mtandao fulani ambao nalipa 100,000 kwa mwezi.
Mm. Mm.
Kwa nini? Alafu mimi yani nitoke huko ninakotoka, nende nikaeke nywele ya milioni 3. Kwa nini? Kwani mimi ni entertainer? Mimi naburudisha watu. Kwamba watu wanaweza, yani yule mwenyewe yule anayeburudisha watu maisha yake binafsi, akiwa yuko nyumbani anampikia mumewe, havai ile nywele.
Mm. Mm.
Mimi nina mambo mengi sana ya kufanya, ikiwemo kuwajengea ndugu wazazi wangu, kubadilisha maisha ambayo mimi nimeishi, wazazi wangu waone, mtoto wangu angalau amepata riziki.
Mm. Mm.
Nina wanawake 2500 wanategemea mimi.
Mm.
Na wana kaya za watoto ambao wako kama 1,500 hivi wale watoto.
Mm.
Yaani na watu 4000 wananitegemea mimi ili waishi kwenye kijiji nilichotoka.
Mm. Mm.
Kwa mimi nikatupe hela hii ambayo mimi naweza nikaiarrange kwamba niiweke nipeleke futari. Mwisho wa mwaka ukifika, mama mmoja mjane katika hao nilokutajia, mwanamke mmoja mjane ana watoto 6 wanaoenda darasa shuleni.
Mm. Mm.
Hana daftari moja, hana kalamu moja.
Mm.
Kwa mimi nikachezea hii hela, nikaitume, nikampe mtu aniweke nywele ambayo nikilala nikiamka inabidi nijitwarishe, niipige maji.
Mm.
Umeona sijui haya mahesabu.
Ndio.
Lazima yani nikilala nikiamka lazima nikaipige maji kwa sababu inabidi nimejitwarisha.
Mm.
Na kwanza siruhusiwi kwa dini yangu kuiunganisha hii nywele.
Mm.
Kuna mitazamo ya watu mbalimbali kutokana na misimamo yao.
Mm.
Lakini kwa ilivyo, hata kama nikiiweka lazima nitaipiga maji.
Mm.
Siwezi kulala kama sijaipiga maji.
Mm.
Na kwa sababu nimeolewa na Mwafrika, hawezi kukaa mwezi ajaja kunisalimia.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikatupe hela ambayo naweza nikanunua madaftari ya watoto ambao mama zao ni wajane wakaenda shule.
Mm.
Nikitupe hela ambayo Idi inakuja, watoto hawana futari, baada ya Idi hakuna nguo za Idi.
Mm.
Baada ya Idi kuna mwezi tu wanakuja Idi kubwa, hawana mboga ya kupika siku ya Idi kubwa.
Mm.
Siwezi kufanya. Mimi nilipewa milioni ngapi? Tulipewa nadhani ile siku ile programu yetu ya futari.
Mm.
Unafikiri ile programu ilikuwa shilingi ngapi? Ya milioni 2 tu.
Mashallah.
Lakini kaya 150 zilikula.
Zikula.
Sisi tukaweke bando. Sisi ile siku sisi tulikuwa tuna thawabu ngapi mbele ya Mungu?
Mm.
Sisi tukizaa watoto wetu hata kama hatutaweza kuwastiri, Mungu ataleta watu, watoto wetu watastirika.
Mm.
Kwa hiyo ni hivi vitu ukiwa unavisikiliza, ukiwa huna akili vizuri unaweza ukaona haya maisha hata mimi nataka kuyaishi.
Mm.
Lakini ukiwa akili yako imekaa sawa sawa, utaanza kusikia uchungu mimi niliosikia kwamba hii hela hii wale wa mama ningewapelekea wangefika wapi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tunahangaika, sasa tunapeleka hii programu ya Shujaa wa Skuli.
Mm.
Programu ya Shujaa wa Skuli mimi na wewe tulifanya hapa Tanga Jiji.
Mm.
Tulikuwa hatuna hela. Hivi leo wetu tutapata milioni 1. Tutakuwa tumetembelea shule ngapi? Karibia hata 4 au 3.
Mm. Mm. Ni kweli.
Ambao ni watoto karibia hata 10,000 au 5,000.
Mm.
Sisi tuache kwenda kutoa elimu.
Kuhusu mambo ya kujitambua, afya za akili, watoto wanajinyonga shuleni, watoto wanaumia, watoto wengine wanabakwa, wanakatiza masomo kwa sababu ya kubakwa. Eti sisi tukaeke bando.
Mm.
Wakati kuna mtandao hadi una bando la 60,000. Sasa washaanza kufunga nguzo, nadhani umeziona nguzo zimetupwa tupwa barabarani, ambao watu sita mnatumia limited kwa 60,000 kwa mwezi.
Mm. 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 Mm.
Una posti nini kinachohitaji bando lote hilo?
Na mm.
Umeme tu huwezi kununua umeme wa hela yote hiyo kama huna kiwanda, ndo kanunue bando.
Mm.
Bando.
Sasa kumekuwa na watu katika jamii yetu pia wanatumia kiki katika kutafuta umaarufu. Kuna watu leo hii ukiona magazeti yanawaandika kila siku na hawaandikwi ama wanaandikwa kwenye mitandao, si kwa mazuri, ni kwa mabaya. Inawezekana hawayafanyi, lakini nyuma ya pazia anatafuta ili awe maarufu.
Yaani anawaagiza watu wamwandikie. Allahu Akbar.
Wamwandike. Wakati mwingine wanakuita wewe umhoji kuhusiana na kitu fulani tu ili mradi watu wamfuatilie. Kutafuta umaarufu ambao hauna msingi wa aina yoyote.
Ni shida za afya ya akili, Mr. Atibu.
Mm.
Attention seekers. Mtu anayeposti posti, mtu ambaye kila akikaa anajiweka. Kwa mwanamke ni sawa kwa sababu si ni maua, lakini ukiona mwanaume anajiweka weka sana, it's a big red flag.
Mm. Eh?
Big red flag.
Kwa mwanaume.
Big red flag. Mwanaume mwenye maana post, yani akaunti yake kama sio mfanyakazi wa mtandaoni, sio mwanahabari, sio mtu wa kuchambua michezo, wala sio mzungumzaji.
Mm. Mm. Mm.
Yeye tu yupo tu mtandaoni kufurahi.
Mm.
Posti zake nyingi ni mbili tu.
Mm.
Kaposti watoto wake, kaposti Juma Karimu.
Mm.
Ukiona mtu anaposti sijui 400K, hana biashara yoyote ya mtandao, yani hatafuti maisha kupitia mtandao.
Eh. Mm.
Kila picha yake mara kajiweka yuko kwenye garden, mara sijui kajiweka sijui ameshika sijui pesa mkononi, mara sijui anasalimiana sijui na kina nani.
Mm. Mm.
Yaani wewe unajiweka hivi ili weje yani?
Mm.
Kwani unajiweka hivi yani? Unataka tufanyeje tukuchague? Basi unataka uchague wewe.
Mm.
Maana yake unapojiweka hivi maana yake ni unataka tukuchague, tukuulize kwamba tukupeleke kwenye chai. Mimi nitakutumia message nikuulize lini uko free nikupeleke chai.
Mm.
Ili uone umuhimu wa kujiweka hivi. Kwa sababu kama wewe sio mtoto wa kike, unatafuta attention ya nini?
Mm.
Unataka nini? Na kama kweli wewe ungekuwa high quality man, yani mwanaume mwenye hadhi ya juu, una muda kweli hapa?
Mm.
Si uko busy huko?
Nilikuwa namsikiliza moja ya wasanii maarufu kabisa waliowahi kupata umaarufu kupitia sanaa. Alikuwa anasema kwamba nyuma ya hivyo vitu kuna ushetani mkubwa sana ambao unafanyika na yeye hatamani tena kuwa hivyo, lakini kuna watu wanalilia kuwa huko kwenye ushetani.
Huwezi kujua.
Mm.
Huwezi kujua ubaya wa umaarufu mpaka ukupate. Huwezi kujua.
Mm.
Maarufu una faida na hasara zake. Kama mimi ni mtu wa kulingania watu nasikia uzito.
Mm.
Mtu wa entertainment anasikiaje?
Mm.
Mimi nimetoka, tunamsindikiza jamaa yangu kwa miguu, tumetoka hoteli tunaenda ferry.
Mm.
Natembea kwa miguu. Nimwambia mimi sirudi hapa kwa miguu. Kutoka hoteli mpaka ferry ni chini ya kilomita 1.
Mm. Mm.
Ananiambia Leila, tutembee.
Mm.
Sisi mara nyingi tuko kwenye gari. Tutembee. Nipeleke feri, alafu utarudi hotelini.
Mm.
Jamaa wananisalimia kibao.
Mm.
Wengine wanataka tupige picha. Mimi niko na sweti jamani, niko juu hapa.
Mm. Mm.
Niko jua kali hapa, kisha na sweti, kisha nimebeba begi, nilikuwa nimebeba begi, na huyu usafiri na vyakula, amebeba sijui biskuti, amebeba begi.
Mm. Mm. Eh,
Sasa mimi natakiwa nikishamwacha feri, mimi nirudi hoteli.
urudi.
Kurudi hoteli tumerudi kwa tumebeba, yani tumekodisha bajaji. Jamaa anatuuliza, kweli mnaenda pale? Naambia ndio. Sasa mbona mnapanda bajaji?
Mm.
Naambia kwa sababu tunasikia dhiki ile kutembea.
Mm.
Jamaa wanashangaa, ah jamani.
Mm. Mm.
Ni kwa wema, watu wana mapenzi.
Ndio.
Lakini kuna saa mtu ulikopo naye hutaki jamaa wajue kwamba Pia unaweza hata mwingine hataki hiyo attention, mwenyewe niambie Lela, mimi sitaki hizi attention zako.
Eh. Mm.
Sasa yeye aboreka. Sasa mimi nasikia raha jamaa wakija kuniambia, ah, tutakufuatilia sana.
Mm.
Sasa tumefika tuingia hoteli, polisi atatukamata.
Eh.
Sasa polisi kashika mtutu.
Mm.
Ah, isepata tabu. Polisi ameshika mtutu.
Eh.
Akatuita. Aise, madam nakuomba uje hapa.
Mm.
Sasa yeye alinda banki.
Eh.
Iko si banki, ni bureau de change, ni sehemu ya kubadili pesa.
Eh. Ndio, kubadili pesa.
Aise madam nakuomba aise uje hapa.
Mm.
Sasa niko na jamaa yeye ashachoka. Lela, mimi nimechoka na hizi attention zako. Namwambia basi wewe niombe. Mimi nakuomba radhi, samehe. Sasa hivi tutafika.
Eh.
Ashanga polisi ameshika bunduki, atuita.
Eh.
Alafu yule hajajua kwamba hawa watu waogopa haya mambo. Yeye ndo kwanza katuongeleshea sisi. Yaani unajua ile inabidi umeiweka chini au umeivaa hapa begani.
Eh, uiweka kiusalama zaidi.
Sasa yeye jamaa akaishika yuko attention inayo.
Eh.
Sasa jamaa yule anipiga. Anaambia wewe enda pale na pale kuna bunduki.
Eh.
Naambia jamaa ataka kunipa hai. Akupa hai vipi ana silaha?
Eh.
Namwambia yule analinda ile banki, haruhusiwi kuondoka pale.
Mm.
Anatakiwa sisi ndo tumfuate pale.
Mm.
Sasa jamaa ana bunduki, mimi siwezi kwenda pale.
Mm.
Naambia we naye hebu twende. Twenda pale jamaa anisalimia. Aisee Lela, nimefurahi mimi pia ni nasoma psychology, lakini sasa mimi niko upande huu.
Ah.
Nikamwambia wewe tena umenifurahisha sana kwa sababu kama upo jeshini na unajua psychology utawasaidia jamaa.
Mm.
Aseme nawasaidia sana jamaa. Sasa yule ndo kidogo amepoa.
Mm.
Da, kumbe jamaa kweli ni fan tu alitaka kukusalimia na ndio atakuja kufa.
Eh.
Baada ya pale sasa mbio sasa sisi tunaondoka bwana. Mimi sitaki tena hii.
Mm.
Haya sasa jiulize, hii ni sisi tunafanya dawa.
Mm.
Watu wa entertainment ni ngumu zaidi. Kwa sababu wajua huu ukiwa unafanya dawa kama sisi hivi, mtu hawezi kukufuata akiwa amekosa adabu.
Mm.
Mtu anakufuata kwa adabu, anakusalimia.
Mm.
Sasa mtu wa entertainment, watu wanakufuata wengine hata hawajavaa vizuri, wanakufuata.
Mm.
Wanakufuata na kusalimia, tena wanavuka mipaka. Wengine hata anaweza hata akakukumbatia.
Eh.
Lakini sisi mtu ajua, huyu ni mama wa dawa, inabidi nimesema naye kwa dawa.
Eh.
Sasa wewe ndio mwanamke uko na mumewe, uko kwenye entertainment, wanaume wanakufuata wanakukumbatia.
Mm.
Waweza pia ufike nyumbani uambiwe haya karatasi yako hii nenda kwenu.
Mm.
Kwa hiyo ni vitu vigumu, lakini sasa jamaa wao hawawezi kujua ugumu wake, kwa sababu unajua mtu aliyefiwa ndo anajua utamu wa msiba.
Mm. Ndio.
Mtu ambaye hajafiwa hawezi kujua utamu wa msiba.
Mm.
Lakini kama inavyokuwa kwamba kila kitu kina faida, kila kitu kina hasara.
Mm. Sawa sawa. Tukiwa tunamaliza maliza madam, siku hizi wazazi wengi huwa wanawalinganisha watoto wao na watoto wa familia nyingine. Na kwa kiasi kikubwa hatujui kama kuna madhara ama kuna faida ya kufanya hivyo, lakini lengo la mzazi inakuwa sio baya. Ukiangalia kwa kiasi kikubwa anataka tu mtoto wake aweze kujitahidi zaidi, awe kama mtoto wa fulani. Hii kumlinganisha mtoto wako na watoto wengine inamdhoofisha ama inamjenga?
Inamdhoofisha pia, inaweza kumfanya aingie kutojiamini.
Mm.
Akaanza kumfanya yule kama mwenzake wa kupambana naye, kumbe alitakiwa ajifunze kwake. Waweza kumwambia mtoto ashinde mechi zake, si lazima umwambie ashinde mechi za Ramla.
Mm.
Kwa sababu yeye si Ramla, wala hujamzaa na babake Ramla.
Mm.
Kwa huwezi kumfanya awe kama yeye. Mambo hayo yalishapitwa na wakati.
Mm. Lakini wapo.
Waweza kumtafutia mtoto role model, lakini si mtu wa rika lake washindani.
Mm.
Wajua role model, mathalan ukasema mimi nataka uwe kama Mr. Hati.
Mm.
Jitahidi katika harakati zako uelekee kana Mr.
Mm.
Hati. Ukishindwa elekea kama Sheikh fulani.
Mm.
Mtoto ataangalia. Lakini yote haya ni suggestion. Wewe hujamwambia mtoto ni lazima.
Mm. Mm.
Wewe unampa mtoto ushauri. Lakini pale sasa utakapoanza kuimpose, yani kuweka kama ni lazima, sasa pale mtoto unapompa pressure.
Mm.
Kuna mtoto babake alimpa pressure, inabidi awe kama jamaa yake, yani ndugu yake katika familia, dada yake wa kwanza, awe mtu wa kusoma udaktari.
Mm. Mm.
Na yule mtoto alikuwa typically mtoto wa arts, sio mtoto wa science.
Mm.
Alifaulu form 4 matokeo mazuri.
Mm.
Nadhani alipata division 2. Akamwambia baba, mimi sitaki kuwa daktari, mimi nataka kuwa mwanasheria.
Mm.
Asema hapana, Huwezi kuwa mwanasheria. Kwanza huwezi kupata mume kama wewe ni mwanasheria.
Mm. Mm.
Mimi sijawahi kusikia story hii, maana ya Alinacha pia nayo.
Na mimi ndo naisikia. Mm.
Sasa yule mtoto akaingia form 6 katika ile combination.
Mm.
Sisi tulikuwa miongoni mwa walimu. Tukamuuliza, sasa inakuwaje hii wewe huiwezi? Maana sisi wote wajua walimu wote wanawajua watoto.
Mm.
Wewe huna nguvu ya hii. Asema mimi babangu ataka. Tukaacha.
Mm.
Mtoto alitoka na sifuri. Na alitoka na sifuri na ugonjwa wa moyo.
Mm.
Na pia nasikia alikuwa na ulcers zile za kutapika damu.
Mm.
Kwa sababu kila saa yuko na pressure. Alikuwa hata muda wa kulala wenzake wakilala yeye huondoka aenda kusoma.
Mm.
Lakini mwisho wa siku akapata sifuri. Ukishapata sifuri form 6 katika nchi hii, nadhani na nchi nyingine, unajulikana kama uliosoma form 4 tu.
Mm. Form 4.
Hakuna uthibitisho popote kama ulisoma elimu ya A level.
Mm.
Sasa unamfanya mtoto ambaye alitakiwa kwenda degree aende diploma ama certificate kwa mambo ambayo wala hata yakuwa katika mazungumzo yako kuingilia.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi nadhani watoto, mradi mtoto wewe una uhakika kwamba umemlea vizuri, yeye mwenyewe atachagua karia yake.
Mm.
Wewe kama mtu tu wa kumuongoza achague nzuri.
Mm.
Lakini sio umwambie mtoto wewe unataka uwe kama fulani, lazima uwe kama fulani.
Mm.
Au sasa hivi wajua wazazi wanachofanya.
Mm.
Wenzako wote wa umri wako wote wameolewa. Kama huolewi basi lete hata mtoto.
Mm.
Jamaa, tutakuletea mtoto wa mababa tofauti, utawalea?
Mm.
Ndio maana watoto wasichana wengi wanakuwa single mother kwa sababu ya pressure za wazazi. Wenzako wote washaolewa, ushafikisha miaka 30, utapoteza uwezo wa kuzaa. Nani kakwambia? Nani kakwambia kwamba nikifikisha miaka 30 siwezi kuzaa?
Mm.
Nitakuwa na muda mfupi tu wa kumlea mwanangu, lakini nakuzaa na zaa.
Mm.
Sara amezaa na miaka 90, mimi sizae na 30.
Mm.
Wewe unasema kama mtu unamwamini Mungu au umepoteza imani ya Mungu pia?
Mm. Mm.
Na kama mimi sijachaguliwa miongoni mwa kuolewa, nifanye nini sasa?
Mm.
Niende kaburini nikamlilie Mungu, nimwambie Mungu tafadhali nipe mume mamangu atulie. Pressure, yani wazazi wako na pressure. Na wale jamaa wale ukikutana nao kwenye harusi za mabinamu, bado wewe.
Mm.
Ndio maana wale mabinti nao wanasema siku hizi, aha, na sisi tukikutana nao kwenye misiba tunaambia ehe, bado wewe shangazi.
Mm.
Utakufa hivi sasa. Mimi nadhani tutumie hiyo style.
Eh.
Wakisema bado wewe kwenye ndoa, na wewe ukikutana naye msibani unamwambia bado wewe.
Eh.
Labda tutaanza kuheshimiana. Maana sasa mimi nadhani katika wengi ambao wameolewa ndoa zenye mafanikio hawakuforce wewe kuolewa.
Mm.
Watakuuliza tu una mipango gani kuhusu ndoa? Mimi bado sina mipango.
Mm.
Haya basi, ukiwa tayari utatuambia kama unahitaji msaada.
Ndio.
Lakini wale wanaokuforce, oh, hata kama umekosa kukuoa basi zaa tu, tutalea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo jamani, nyinyi mmeniona mimi ndoa yani sitaweza kupata hadi mmenikatia tamaa nizae tu.
Yeah. Sawa sawa. Na licha ya hawa ambao wanawapa pressure watoto wao, lakini pia kuna wanawake wanawapa pressure waume zao kuwalinganisha mafanikio, wakimuona fulani, mbona angalia Huseni, Huseni mwanaume kweli, Huseni sijui amefanya nini,
Au sio kanitajia hilo neno. Yaani akikwambia hivyo unatakiwa umuwashe vibao.
Bado
Sasa ni mwanaume. Kwa hiyo mimi hapa ni nani jogoo? Wanawake wengine wana maneno mabaya.
unaona, yaani kwamba anamlinganisha kimafanikio, wakati mwingine uwezo ambao uliokuwa nao jirani yake, na yeye anataka kuuleta kwake. Anapomwambia mume kwamba hana, yeye atakuwa tu piga ua, haamini kama mumewe hana na hana uwezo wa kukifikia hicho kitu kwa wakati huo. Hawa nao tunawaweka wapi sasa?
Kwa hiyo usimsikilize wewe mwanamke.
Mm.
Utakuja kuumia bure. Kwanza watu wenyewe hata hawajui wanachotaka, unasema wasikilize.
Mm.
Yaani yeye siku akikwambia si Hussein ni mwanaume, unamwambia ni kweli.
Mm.
Sasa kwa sababu mimi na wewe wote humu ndani ni wanawake hatuwezi kuoana, wewe nenda kwa mama yako kwanza. Mimi nikiota sharubu nitakuita. Maana yani mtu kwa kweli akutukana naye akuchagulie tusi.
Akuchagulie tu. Mm.
Wewe wakati unatafuta wa kukuoa ulikuwa unawaona wenye kipato na mimi oeae.
Mm. Mm.
Kwa nini umekubali kuwa na mimi tia maji tia maji?
Mm.
Ungeenda zako na maofisa huko. Kwa Kwani umenikubalia mimi?
Mm.
Swali tu rahisi. Mama, kama unataka watu wenye uwezo, wapo.
Mm.
Nenda.
Mm.
Wewe unakaa na mtu vizuri, hata hakupi hata pressure za mawazo,
Mm.
pressure za kuletewa magonjwa, pressure za kuzaa huku kazaa huku. Unamwambia mtu Huseni ni mwanaume. Kwa hiyo mimi ni nani?
Mm.
Jogoo humu ndani.
Hapo sasa. Madam, kuna mtu alikuwa ananihadithia juzi juu ya hili, akaniambia bwana, ukipata wasaa, hebu naomba niulizie kwa madam. Anasema yeye ameshajaribu staili zote za kumwachia mke wake kodi ya meza. Anasema ameshatoa pesa ya mwezi, ameshatoa pesa ya miezi mitatu, ameshatoa pesa ya wiki, ameshatoa pesa ya siku, lakini bado amemwona mke wake ni mfujaji, na wakati mwingine yeye sio mkaaji wa nyumbani. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukasema utamrushia mtu fedha, lakini sehemu ambayo umeenda haina mtandao, kwa hiyo unaweza ukamtesa. Kwa hiyo anaamua kumwachia fedha, lakini kadiri anavyomwachia fedha, fedha ile ndivyo inavyozidi kuteketea kwa muda mfupi sana. Lakini anapokuwa pia anamwachia hii ya siku, yani pesa haijawahi kutosha kwa huyu mwanamke. Yani akimwachia kidogo imetosha, akimwachia nyingi imetosha. Na wakati mwingine yale makadirio ya muda yanakuwa hayafikiwi. Sasa anasema je, aishije sasa na huyu mwanamke aweze kuendana na kile ambacho yeye anachokitaraji kutoka kwake, kwa sababu anatamani mke wake awe ni mtu wa kutunza fedha, lakini kumuonea huruma pia kutokana na bajeti na ugumu wa maisha wa sasa.
Huyo mpaka hapo hana sifa hiyo. Kwa hiyo nunua kila kitu, umwachie hela kushika mkononi tu ya siku.
Mm. Mm.
Ukiwa umetoweka siku hiyo hauna jinsi ya kumtumia, kila kitu kipo.
Mm.
Kwa ile ya kwake ya kushika mkononi unakuwa umpi. Huyo ndo staili yake hiyo. Nunua mpaka kibiriti. Yeye yake unamwachia tu emergency, maybe ametaka kununua mchuzi mixi, aende akanunue.
Mm.
Kwa hiyo ya emergency unaweza tu ukamwachia hata nusu kidogo tu.
Mm.
Angalau acheze vikoba, aache kelele. Maana usipocheza vikoba nao kelele ndani. Na kununiwa bila sababu. Kwa hiyo unamwachia kodi ya meza kidogo acheze michezo na wenzie.
Mm. Na ni kweli
Lakini inaonekana huyo kafeli, mambo ya utunzaji kafeli.
mm. Na ni kweli wanawake kuna saa moja ya kununa tu bila sababu. Eh?
Unaweza hata ukamuita kwamba hebu niwekee juisi hapo. Shangaa juisi inamiminu. Pa, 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 pa. Mbona unamimina juisi hivyo? Ah, kwani leo nimekosa nini? Mbona toka asubuhi nimejitahidi? Kuna huyo jamaa sasa, jamani, ukiamka ukiona mke wako anakupenda sana, hujui kuna kitu kimetokea. Sasa huyo kaamka, mke wake akawa anamletea juisi.
Eh.
Hajawahi kuletewa kabla hajaomba.
Mm.
Ashangaa siku hiyo ameletewa. Akamwaga juisi juu ya meza.
Mm.
Mwanamke akamwambia, usiwe na wasiwasi, mimi naifuta.
Mm.
Pale sasa kichwa chake kikawaka taa. Wah, leo kuna nini? Asema alikuwa anachati na msichana, mke wake kamuona. Hakufoka, mke akachukua ile namba akafuta, akamwambia wewe usichati tena. Leo kuna nini? Asema nikaletewa chakula na sikutoa hela ya chakula. Chakula kizuri kimepikwa.
Mm.
Mwanamke akachukua uchafu akaenda kumwaga mwenyewe.
Mm.
Akasema leo kuna nini?
Mm.
Kaenda chooni, katoka chooni maji yamemwagika, mwanamke akadeki yeye mwenyewe. Anaenda kuangalia, pamedekiwa. Akasema leo sio kawaida. Hebu ngoja kwanza nitoke niende kwa baba mkubwa nikamwelezee mbona kama mke wangu kapooza.
Mm.
Akasema anatoka. Gari lake taa imeondoka. Amegonga. Mwanamke anamwambia ndio hivyo, mimi mwenyewe nimeshangaa tu nimeingia kwenye mti.
Eh.
Taa hapa pembeni imegoka na bampa. Wa?
Mm.
Asema da, ndo nikaelewa kumbe ule wema wote.
Kuna maovu alikuwa anayaficha.
Yeah. Kasha pasua gari la watu huko, kwa hiyo ndo hiyo tu ndo star yake ya kusema ili mume wake waelewane.
Eh. Mm.
Nasema nikatoka na gari yangu tu sasa, nikasema basi hamna neno, ngoja tu nikaipeleke huko.
Mm.
Kwa hiyo ukiona mke wako siku hiyo ameacha wewe huko, Amekuwa mwema, anakupenda, ujue kuna kitu.
Sawa sawa. Mm. Kuna shida.
Kawaida mke lazima kidogo. Alafu basi.
Sawa sawa. Unatuachaje madam kwa siku hii ya leo?
Sasa hapo sasa nilikuwa nataka niwahusie kaka zangu wale wanaonyanyasa wanawake wale. Mwanamke unamuita huyu naye vipi? Au unampotezea, sijui unasema sijui unamkomesha. Bwana we, mwanamke ni kama mti. Nimemsikia shehe wangu amesema huko, shehe wangu mmoja ambao kama ni mwalimu wetu. Wewe unaweza kusema unasema huyu wa nini, wenzako wanamsubiria. Umwache tu waingie. Unaweza kuta hata upo naye jamaa wanapiga kampeni. Wanapita pita hivi wanamwangalia. Kwa hiyo sio ukasema mwanamke hana maana. Akikuacha kaka utalia. Na itakuuma akiwa na mtu mwingine ambaye anamthamini kuliko wewe unamthamini. Kwa hiyo ishi tu na watu kwa adabu. Sababu anaweza kaa huyo ambaye anakuja kumchukua wewe baada ya kumnyanyasa ndio bosi wako kazini, na wanawake na visasi. Anaweza akachukuliwa na bosi wako, shangaa ukienda tu kazini asubuhi unafukuzwa kazi, maana mke kasema huyu amenyanyasa sana kwenye ndoa, mfukuzeni. Kwa hiyo uishi, yani na nyewe wanaume naye nyinyi hivyo hivyo, wanawake hivyo hivyo, ishini na watu kwa adabu. Kama mtu humuhitaji mwambie. Kama mtu umefika mwisho mweleze, usimfanyie vituko mtu.
Shukrani sana madam.